Msanii Harmonize ameishangaza dunia na hiyo imekuja mara baada ya kuachia ngoma yake ya Single Again, na ngoma hiyo kumpatia mafanikio makubwa kinoma noma, yani mpaka wasanii kutoka nchini Nigeria wamepigwa na butwa kwa sababu ngoma yake ya Single Again imekuwa kubwa na kupenya mpaka nje ya mipaka ya Afrika na kwenda duniani kote. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali mashuhuri ambao wengi wao ni wale wachekeshaji, lakini pia madancers wakubwa duniani wakifanya challenge ya wimbo wa Harmonize wa Single Again. Harmonize mwenyewe anakiri kwa kusema kwamba kipindi anachia ngoma hiyo hakudhani kabisa kama ngoma hiyo inaweza kuwa kubwa, na yeye aliiachia kama bonus track kwa ajili ya mashabiki zake kwa sababu alikaa kimya kwa muda fulani hivi. Lakini cha kushangaza, ngoma hiyo ilianza kupendwa kule nchini Nigeria, na tuliona makomediani wakubwa kutoka Nigeria wakiwa wanafanya challenge na mitandaoni kule nchini Nigeria wakaanza kuizungumzia ngoma ya Single Again ya Harmonize, na wasanii wakubwa kutoka Nigeria kama wakina Burna Boy, wakina P Square walirepost na kusema kweli ngoma ya Single Again ni ngoma kubwa sana. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Harmonize. Amepindua meza kibabe kinoma noma, na ukumbuke kabisa kwamba ndani ya mwaka 2023 Diamond Platnumz alitangaza balaa zito na kusema kwamba yeye ndo atawika mwanzo mwisho, hakuna msanii yoyote ambaye ataweza kutamba mbele yake. Sasa Harmonize ni kama amechafua ubao wa Diamond Platnumz. Ngoja nikupe story kamili. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hiko ndo kitu ambacho kimetokea kwenye muziki wa Bongo Flava, na imekuja mara baada ya msanii Harmonize kuachia goma lake la Single Again kama masiara tu, lakini ngoma hiyo imeweza kwenda mbali kinoma noma, na mpaka muda huu navyoongea na wewe, ngoma ya Single Again imevunja rekodi mbalimbali kwenye platform nyingi za kuwekea muziki kama kule Boomplay, Spotify, Audiomack, Apple Music, YouTube. Pia ngoma hiyo ina numbers nyingi sana, lakini pia ngoma hiyo imemsaidia Harmonize kuchukua tuzo tatu mfululizo kule nchini Marekani. Ngoma hiyo imeripostiwa na mastaa wengi sana duniani, tena ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na hiyo imekuwa ni ishara kubwa kwamba Harmonize sio msanii mdogo tena. Hapo ndipo Harmonize akajiamini na kuona kabisa kwamba anaweza kuifikia dunia atakavyo. Ngoma hiyo imefanya Harmonize apate marafiki wengi wanaofanya vizuri kwenye muziki duniani, na ndiyo maana ngoma ya Single Again ya Harmonize ina remix mbili. Remix ya kwanza amefanya na msanii kutoka kule Afrika ya Kusini, lakini pia remix nyingine amefanya na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye ni Ruger. Na Ruger sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa na anafanya vizuri na anafuatiliwa na watu wengi, japokuwa remix zake hazikufanya vizuri kama original yenyewe jinsi ilivyotamba. Tulimuona Peter wa P Square kupitia akaunti yake ya Instagram na TikTok kule aliposti video akiwa nyumbani kwake anacheza wimbo wa Harmonize wa Single Again, na Peter wa P Square au P Square na Harmonize hawana urafiki wowote. Hiyo ni ishara kwamba wimbo umewafikia wa Nigeria na umepigwa sana kule kwenye media zao. Kwa hiyo Harmonize hakika ameishangaza dunia. Kwa hiyo watu wakiangalia wimbo ule wakiuliza ni nani, basi ni Harmonize. Ametoka wapi? Ametoka Tanzania. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mazuri kinoma noma. Sasa kwenye mitandao ya kijamii mashabiki wa Harmonize wameanza kumpigia kelele Diamond Platnumz na kumwambia kwamba ahadi ambayo ameitoa imekuwa ni batili, kwa sababu Harmonize ni kama amechafua ubao wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz mwaka ulivyoanza tu wa 2023 alitangaza na kupiga mkwara mzito kwa wasanii wote wa Tanzania na kuambia kwamba yeye ndo atatamba mwanzo mpaka mwisho, yani ukitaka utambe basi ngoma itakayoachiwa yeye awe amekushirikisha. Kwa asilimia fulani kile ambacho Diamond Platnumz amekisema kimefanikiwa kabisa, lakini kuna baadhi ya wasanii wamekuja na kumchafulia ile kauli yake ya kwamba kuna msanii yoyote atakayekaa namba moja ni yeye tu na wasanii ambao atakuwa ameshirikishwa nao au amewashirikisha kwenye ngoma zao. Msanii wa kwanza kuchafua ubao wa Diamond Platnumz alikuwa ni Alikiba na Marioo kwenye ngoma yao ya Sumu. Msanii wa pili alikuwa ni Harmonize, lakini msanii wa tatu ni Rayvanny. Kabla ya mwaka kuisha, wasanii hao wamekaa namba moja na kumtoa Diamond Platnumz. Lakini vita bado inaendelea, na huu ndo mwezi wa 12 tunamalizana nao, tunaingia 2024, tunaanza upya kabisa. Main story hapa ilikuwa ni wimbo wa Single Again uliofanikiwa kuchanja mbuga na kupenya Kwenye mipaka ya Tanzania, Afrika na kwenda duniani kote, na mpaka muda huu hapa bado unazidi kwenda mbali zaidi, yani bado unazidi kuishi na kutapakaa zaidi. Kwa hiyo Harmonize hakika amepiga bingo. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Cha kufanya wewe ni kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, neno ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao wangependa kunitumia ujumbe alafu niwajibu moja kwa moja, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram nifate pale DM, alafu mimi nitakujibu kwa uzuri kabisa. Uwe una dukuduku, una maoni, una ushauri, nitakujibu pasi na shaka. Bye bye.